Mtazamaji wa Asam Online TV, karibu katika kuangalia na kujionea ushoni ambao unashonwa na wafanyabiashara wanaohusiana na mambo ya utalii, vitu vingi ambavyo wanavishona katika duka hili ambalo lipo katika eneo la Mji Mkongwe, mtaa wa Hurumzi. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Naifat. Na hili ni duka ambalo tutaenda kuongea na wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na ushoni pamoja na kuuza vitu mbalimbali. Hivyo vitu ambavyo tutaenda kujionea na twende tukawasikilize ambao washoni hawa leo watatupa mambo mazuri. Na tukirudi, naona hapa tumezungukwa na mikoba ambayo ina vitambaa hivyo vya vitenge. Je, mikoba nayo huwa mnatumia hivyo hivyo au?
Sijafahamu bado. Rudia tena.
Yaani mikoba pia huwa mnatumia hivyo quality hizo za vitenge?
Hapana, quality nyingine.
Kwa hiyo ile naona pale sio quality ya vitenge.
Tunachanganyia quality ya kitenge na matilio mengine.
Asante. Na huyo ni mfanyabiashara ambaye anajishughulisha na kushona. Amesema anashona vitenge ambavyo ni ikiwemo gauni, shati pamoja na suruali. Na hapa naenda kwa mwanamama ambaye atazungumzia kuhusiana na duka lake pamoja na wafanyabiashara wake za majukumu.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Na naomba ujitambulishe kidogo ili watazamaji waweze kukufahamu.
Kwa majina anaitwa Catherine Marco Ifanda, ni mmiliki wa hili duka ambayo tunashona na tunauza na pia tunatoa elimu kwa wasichana ambao ili waweze kujikimu na maisha yao hapo baadaye.
Na unaweza kuniambia duka lako ulianza mwaka gani na mpaka hivi sasa kufikia historia yako fupi kuhusiana na maisha yako kidogo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Duka langu kwa sasa lina miaka 2, linaitwa Ifanda Designer. Hili duka pia lina support ya ubalozi wa Marekani. Tulipata fandi ya kutoka ubalozi wa Marekani mkaweza kununua cherehani, na lengo kuu ilikuwa ni kuwawezesha wasichana katika kujifunza na kushona. Na sasa kama unavyowaona ni hawa hapa, na wengine leo hawajaweza kufika kwa sababu mbalimbali. Huyo pale ni mfanyakazi ambaye tuliongea naye hapo mwanzo, anaitwa Amina, ndio anawasaidia kuweza kuwafundisha na kushona pia nguo hapa.
Na tukirudi katika quality ambayo mnaitumia sana katika duka lenu hapa, unaweza kuniambia ni zipi?
Tunatumia vitenge na kanga. Kwa nini tunatumia vitenge na kanga? Ni kwa sababu ni utamaduni wetu. Utamaduni wetu tunatumia vitenge na kanga, ambayo pia ni mzungu ambaye anaweza kuja achukue aweze kuchukua utamaduni wetu wa Kizanzibari au wa Kitanzania.
Na huwa naona kama vitenge vipo vya aina aina nyingi, mtakuniambia kitenge chenu ambacho mnakitumia ni aina gani?
Kweli ni vitenge vipo vya aina nyingi, lakini vitenge tunavyoweza kuvitumia tunachagua vitenge ambavyo ni vizuri. Kwanza ambavyo quality yake ni nzuri, rangi zake pia, ambao pia vile ambavyo havichuji, kiasi kwamba hata mgeni atakaweza kununua nguo aweze kuturejea kwa awamu nyingine.
Na tukirudi katika upande wa changamoto, unaweza kuzizungumziaje changamoto ambazo mnazipitia?
Asante ndugu mtangazaji, changamoto zipo nyingi, palipokuwa na mafanikio changamoto haziwezi kuisha. Changamoto za kwanza kabisa ni eneo ambayo ni maduka ambayo tunayozungumzia huu mlango, gharama zake zinakuwa ni kubwa sana kuliko gharama za uendeshaji. Kama unavyoona kwamba unajua kabisa duka yetu tunaweza kuwa kusema kwamba tunauza kulingana na idadi hiyo, lakini sometimes inakuwa haifiki na inatubidi kwamba tuchukue hela sehemu nyingine kwa ajili ya kulipia kodi. Tukiachia hapo kuna leseni, kuna taka, yani kuna bado kuna TRA, bado kuna ZRB, yani ni kodi zipo nyingi sana ambazo ukizijumlishia kipato unachokipata kwa mwezi haviwezi kulingana.
Kuna vijana ambao wanasema kazi ya ushoni sisi hatuiwezi, kazi ya ushoni si kazi. Unawaambiaje watu kama hao?
Kwa kweli hawa nawaambia pia wanakosea wanaposema hivyo, kwa sababu hata wewe mwandishi wa habari huwezi kutoka pasipo kuvaa nguo. Nguo ni mahitaji makuu ya mwanadamu ambayo ni lazima aweze kuvaa na kuweza kuondoka. Hata daktari hawezi kutenda kutibu watu bila pasipo kuvaa nguo. Kwa hiyo nguo ni mahitaji makuu ya mwanadamu ambayo ni lazima aweze kujivika, iwe ya gharama kubwa, iwe ya gharama nafuu, lakini lazima wote tuweze kuvaa. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo haiwezi kuisha, kila siku watu wanavaa.
Tukienda maharusini watu wana vijora tofauti tofauti. Watu, haya yote ni kazi, mapato ya kazi ya fundi. Kwa hiyo fundi siku zote tunasema kwamba hawezi kulala na njaa, kwa sababu kila siku haiwezi kuisha mtu hajaweza kuja kushona nguo. Aidha iwe fomu ya shule, aidha awe anapinda kanga, aidha awe anapunguza, aidha kushona kabisa staili mpya.
Na unawashauri nini watu ambao wanasema kuwa kazi ya ushoni si kazi?
Kwa kweli mimi nawashauri sana waweze kujifunza kushona. Hii ni kazi kubwa sana kuliko kazi zingine wanavyofikiria. Ukiweza kufanya vizuri na kwa uadilifu, unakuwa na mapato makubwa sana ambayo huwezi kuyazania. Ni hela zinazopatikana ni kidogo kidogo, lakini zikitunzwa zinaweza kufika nyingi. Huwa hatupati hela nyingi, hela zetu zinakuwa ni 10, 20, 5,000, 2,000, 3,000, lakini ni hela ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzipata kila siku na yanajitosheleza kujikimu maisha yetu ya kila siku.
Na mizigo yenu huwa mnachukulia sehemu gani?
Mizigo yetu kimaanisha nini yani?
Yaani vitenge hivi huwa mnachukulia sehemu gani labda?
Kwa vitenge mara nyingi huwa tunatoa Dar es Salaam, na pindi tunavyoona kwamba kule pia vimeisha huwa tunanunua Zanzibar, lakini kwa Zanzibar tunakuwa ni bei ghali zaidi kwa sababu vitenge vilivyo vingi vinatoka Dar es Salaam.
Na tukirudi katika upande wa vifaa vya kushonea, huwa mnatumia mashine za kisasa au zile za mwanzo zile?
Kwa kweli hapa kama unavyoona ndugu mtangazaji, hapa mashine zetu ni za kisasa kabisa. Unaangalia pale tuna overlock ambayo ya kutia finishing nguo. Hizi ni mashine kubwa ambayo ya industry mashine. Mashine za loko tunazo mbili kabisa ziko pale, lakini zinakuwaga ni za ziada zaidi ambazo tunaweza kumfundishia mwanafunzi ili anavyoweza kutoka ameshindwa kununua hii ya bei kubwa, basi atanunua ile ya bei ndogo ambayo inamwezesha yeye hata pasipokuwa na nguvu ya umeme anaweza kufanya kazi mahala popote.
Unaambiwa kazi ya ushoni ni kazi ambayo pia inaingiza kiasi kadhaa na pia ni kazi ambayo itakuwezesha wewe mwananchi kujiendeleza katika maisha. Na tukirudi katika ushauri, unashauri nini serikali?
Kwa kweli kwa serikali ninaomba tu watuweze kutupunguzia kodi zingine zisizokuwa na lazima. Kwa mfano sisi hapa wanasema wanachukua taka. Taka zetu zinakuwa ni hamna, sisi tunashona nguo, lakini vinavyobaki vitu vidogo vidogo tunatengenezea vipochi kama vile pale, tunatengenezea vibanio. Yaani vinakuwa hakuna uchafu unaoweza kufanya nini? Unaoweza kubaki. Kwa hiyo wanakuja kusema wanakusanya taka na lazima tulipie taka. Hatujui tunalipia taka gani kwa sababu hatuna taka ambazo tunaziweka, taka zetu tunatumika zote. Kwa hiyo at least waweze kutupunguzia hizo kodi ambazo zinazotuzunguka, na washauri pia wenye nyumba wasione kwamba sababu Stone Town kuna watalii na mara nyingi wasema kwamba tunazalisha, lakini si hivyo. Watupunguzie kodi kidogo ili tuweze kujikimu katika maisha na kujenga taifa letu kwa pamoja.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tumeweza kumsikia mwanamama ambaye anajishughulisha na kazi ya ushoni na tumeweza kumsikia akielezea juu ya kazi yake hii anayoifanya. Jina langu ni Madina Omar, nyuma ya kamera ni Naifat.